Madam, kila kitu kipo tayari mezani.
Embu achana na hayo mambo kwanza. Hivi Suzi, naweza kumpata kijana mwenye nguvu na mtanashati kuliko vijana wote hapa mtaani kwenu?
Vijana wapo wengi sana madam. Tena wengi wao wanahangaika kutafuta kazi. Kwa hiyo kama utakuwa unatafuta kijana wa kazi, hiyo ni chap tu kwa haraka madam.
Sihitaji kijana wa kazi mimi, bali nahitaji mfariji wa moyo wangu.
Okay, hapo nimekuelewa vizuri madam. Hata hivyo utapata tu. Vijana ni wengi sana hapa mtaani.
Hakikisha anakuwa handsome boy kuliko vijana wote hapa mtaani.
Sawa madam, hilo halina neno. Acha niendelee na kazi zangu. Ikifika jioni nitaenda huko mtaani nifanye hiyo kazi yako.
Hapana, hili suala unatakiwa ulifanye sasa hivi. Wewe nenda ukamtafute huyo kijana uje naye hapa leo leo.
Mambo vipi Santos?
Fresh tu sister. Nipange sasa, unajua ulivyoniambia nimekuja mbio mbio kweli yani. Kuna mishe gani?
Sasa sikia, bosi wangu anatafuta handsome boy wa kumpetipeti. Sasa nikaona hii nafasi siipeleki kwa mwingine, lazima nikuletee wewe Santos Mwamba, ambaye najua hujawahi kuniangusha kwenye dili kama hizi. Tena hakikisha huniangushi.
Wow, dili kama hizi ndo zangu sasa. Na kuangushaje kwa mfano? Kwani kuna mishe yote ambayo nishawahi kukuangusha? Yaani mambo yanaenda barabara, hata usijali. Atakuwa na hela lakini isije kama mieyusho.
Pesa anayo ya kutosha, wewe nenda kacheze kitaalamu pale.
Hilo limeisha kabisa rafiki yangu. Kwenye swala la maokoto sijai kuwa mzembe. Na hivi tena nilipo handsome boy, yani huyo bibi hachomoki kabisa. Maokoto yote tutayachukua mpaka aelewe.
Madam, kazi yako imekamilika na kijana mwenyewe ni huyu hapa.
Nashukuru sana. Wewe nenda kaendelea na kazi nyingine. Ehe, kijana, waitwa nani wewe? Mi naitwa Santos. Niambie mrembo wangu. Nikuambie kitu gani? Niambie yaliyopo moyoni, kwa sababu Suzi tayari kanieleza kila kitu kuhusu wewe. Kwa hiyo kama Suzi kakueleza kila kitu kuhusu mimi, unataka mimi nikuambie nini sasa? Nataka unitongoze, wewe si ndio una shida na mpenzi? Unataka nikutongoze kwa uzuri gani ulionao wewe? Na hiyo mindevu yako kama ufagio wa chooni. Kwanza niondokee kwenye nyumba yangu, maana tangu umeingia hapo utadhani beberu. Niondokee mimi.